Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwafumbua watu ambao walikuwa wanajiuliza kwa nini Diamond na Tanasha ni kama kuna ugomvi ambao uko chini kwa chini, na tunaona kabisa kwamba mambo yamezidi kuwa ni mengi. Nikukumbushe tu kusubscribe ili kupata habari nyingi zaidi kutokea Mtoto Media. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch aliwahi kututonya siku moja kupitia Instagram yake kwamba siku moja ataelekea kule Ubelgiji, na tunaona kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kuwepo hapo katikati, na pia tunaona kuna project zake kule Nigeria, lakini baada ya hapa karudi Kenya. Lakini kabla hajaelekea kule Nigeria pia kuna show ambayo ilifanyika pale South Sudan katika Palm Hotel, Palm African Hotel katika mji wa Juba pale South Sudan, ambapo waliweza kufanya show. Na katika ile show tunaona alizokutana na mtu mmoja anaenda kwa jina la Omah Lay, ambao watu wengi wanasema kwamba ni mpenzi wake mpya. Okay, tuachane na hiyo. Ni kwamba skendo inayomtafuna Simba kuhusiana na mtoto wake NJ Naseeb Junior, inasemekana kwamba Tanasha amejipanga kabisa kwamba kutompeleka NJ katika nyumba ya Diamond. Ni kwamba inasemekana kwamba yeye kwa sasa hivi ana struggle kweli kweli, anapambana pasipo kutegemea chochote kutokea Wasafi. Na tunaona sasa hivi Simba ameelekea pale USA kufanya show. Inasemekana kwamba Diamond na Tanasha kuna bifu linaendelea, yani kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, na kila mtu akiwa amemtabiria mwenzake ubaya kwamba lazima ataharibikiwa na vitu kama hivyo na issue nyingine zitaendelea. Sasa ni kwamba Tanasha aliweza kumposti Naseeb Junior, yani baada tu ya interview na baada ya listening party ya Alikiba tukaona aliweza kumposti Naseeb Junior, lakini baada ya hapo akasema unatakiwa ufahamu ni muda gani ilikufa na kuondoka. Sasa kitu ambacho aliweza kunichanganya kidogo Tanasha ni kwamba unatakiwa ufahamu muda ilikufa na kuondoka. Sasa iliyokufa ni nini? Ngoja nikufumbue kichwa kidogo. Ni kwamba alimaanisha kabisa kwamba mahusiano unatakiwa ufahamu yalikufa lini na kuondoka. Kwa hiyo alichokifanya Tanasha Donna Oketch ni kuhakikisha kabisa kwamba amfahamishe Diamond kwamba everything is over and move on, kwamba amesha move na kila kitu kimekuwa ni historia, yani kimekuwa ni historia. Kwa hiyo yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hiyo sasa hivi tunaona ameonyesha upande kabisa, kwamba yeye ni upande wa Kings Music na wala sio WCB. WCB tunaona ni kama mambo yamezidi kuwa mabaya. Kwa sababu gani anasema mabaya? Ni kwamba ni siri ambayo watu wengi walikuwa hawaifahamu. Mimi nikukumbushe tu kuna update moja ambayo nilikuwekea hapa kuhusiana na nyimbo ya Naanzaje, nikakwambia yule dada aliyeimba mule ndani ni Tanasha. Kuna shabiki mmoja alinifuata inbox na kuniletea zengwe kweli kweli, lakini nilikuchana kabisa na kukuambia kwamba unayemwona pale ni Tanasha. Sasa sio unayemwona pale ni Tanasha, bali ile character aliyoivaa yule dada ni character ambayo alitakiwa awe Tanasha awe pale. Sasa baada ya hapo tukaona kweli yaliyosemwa na Mtoto Media basi ni kweli imeweza kutokea. Ni kweli ni yeye Tanasha aliweza kutoboa siri na kusema kwamba yes, I did refuse to agree to be video vixen katika nyimbo ya Nazaje. Ile video tunaona aliweza kumchukua mdada mrembo mweupe, na inasemekana kwamba Diamond alikuwa anatamani sana kumtumia Tanasha awe kama video vixen. Sasa kitu kingine, chanzo cha ugomvi, unatakiwa ufahamu chanzo cha ugomvi wao ni nini na kwa nini hakuna maelewano mazuri. Chanzo cha ugomvi baina yao siku zote ni kuhusiana na mambo tu ya matumizi ya mtoto. Mambo mengine hayana shida yoyote. Pengine unaweza kusema kwamba labda Tanasha anatamani labda kuona kupata pesa za Simba za bure bure, lakini Tanasha ni kwamba alikuwa anatamani kuona Diamond anawajibika kama father, yani kama baba wa familia. Kwa sababu tunaona Diamond ana familia kubwa sana. Ana mke Kenya, ana mke Uganda, ana mke Tanzania, na kote kule ana watoto. Tunaona Hamisa Mobetto, Zari na Tanasha.
Sasa hao wote ni familia, hiyo yote ni familia ya Diamond. Kwa hiyo tunaona inabidi acheze 50-50. Na Tanasha complain sana katika social media, lakini yeye huwa ana complain katika njia anayojua yeye. Amekuwa mtu wa mafumbo sana na amekuwa hauzungumzi na kuweka wazi ni kitu gani ambacho na feel kuhusiana na mapenzi ya Diamond kwa mtoto wake Naseeb Junior. Kwa sababu kama angekuwa anampenda kwa dhati, basi angekuwa anawajibika kama baba kwa muda mrefu sana. Sasa tunaona cheni ambazo ananunua Diamond, hadi timu zake wenyewe waliweza kumchana Simba kwamba kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Unanunua cheni alafu mtoto huko anakufa njaa, au sio? Ni kitu ambacho kilikuwa sio kizuri, na hata timu zake pia waliweza kuzungumza. Sasa hivi kuna skendo nyingine bwana, ni kwamba Tanasha ni kama amemwambia Diamond kwamba inawezekana msahau mtoto, yani mtoto umpati kwa sababu hutoi matunzo. Iko hivi, baada ya Tanasha kumove on na kuelekea kule Kenya na kuanza maisha yake upya, inasemekana kwamba alikuwa amefuta kila kitu, ameblock wote, ameblock Diamond, ameblock Mama Dangote, ameblock baadhi ya watu ambao walikuwa wanazingua. Baada ya hapo inasemekana kwamba Tanasha aliamua kuanza new life katika makazi mapya, na hata alipokuwa na kama mwanzo aliweza kuhama na pia kuanza maisha mapya. Na pia inasemekana kwamba kwa kuwa Diamond yeye ni mbogo na hataki kuwajibika kama baba, basi inasemekana kwamba kwa maisha ya baadaye ni kwamba akaja akamsahau mtoto kwa sababu yeye hajawajibika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Diamond hapa anachotakiwa kufanya ni kwamba ili kuweza kumpata Naseeb Junior, cha kwanza anatakiwa atoe matunzo. Jamani, hakuna kizuri kisicho na gharama, na siku zote kwa wenzetu, kwa nchi za wenzetu, nazungumzia western countries, western side, au sio? Ni kwamba katika yale mataifa yaliyoendelea ni kwamba mtoto siku zote unatakiwa utoe matunzo, na usipotoa matunzo mwanamke anakuburuza mahakamani na kukushtaki. Na akikushtaki ni kwamba utaanza kutoa matunzo taratibu. Na tunaona katika baby mamas ambao walifanya maamuzi makubwa ni Hamisa Mobetto ambaye alienda hadi mahakamani na kusema kwamba Simba anatakiwa atoe matunzo kabisa, kwa sababu inasemekana kwamba Simba alikuwa amepanga kutotoa hata shilingi moja. Kwa hiyo inasemekana kwamba baada ya ile kesi kuenda fresh, Diamond alikubaliana pia anatoa matunzo kama kawaida. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kiliweza kuhappen. Kwa hiyo sasa hivi Tanasha Donna Oketch ni kwamba yeye mwenyewe hataki kwenda huko kutumia force na vitu kama hivyo, bali anatumia mindset. Anatumia mindset yake kuweza kumnyoonyesha Diamond taratibu, na anamnyoosha kweli kweli. Tunaona kama hiyo opportunity ya kwenye video inaanzaje, tukaona Tanasha akaamua kumtolea mbavuni Diamond, na Diamond akaonekana sasa ikawa ni kama ni butwa. Wakati album ya Alikiba inaendelea kutrend na kushika namba moja katika Apple Music, tunaona Tanasha na libwaga la Diamond kwamba alimuomba kuwa video vixen na yeye alikataa. Kwa hiyo hapa issue ya NJ ni kwamba Diamond inawezekana akatumia nguvu nyingi sana kumpata mwanae. So dondosha mwanako, ni pia usahau kusubscribe.